Na tunashukuru kwa hii mwelekeo yenye alitupea, kwa sababu tulijaribu hao watu wengine wanatuonyesha madharau, na sisi ndio tuliwapigania wakafika mahali penye wako. Wanatudharau, wanachukua kijana wetu wamemtoa kwa position. Saa hii amepata chama yenye wananchi wote tutaenda kwa hiyo chama.
Yes.
DCP! DCP! Na hiyo ndio mwelekeo.
Wakenya mmesikia Waluya wameamua DCP is the only party in Western. Wameamua wako kwa DCP. Sasa cha kushangaza, hizo party zingine kama ya Eugene Wamalwa, party ya Moses Wetangula zitaenda wapi? Za wapi? So Wakenya, wacha tuone, kwa sababu tunajua siasa bado, wacha tutaona nini itakuwa inaendelea huko Western, kwa sababu tunajua Western pia imebeba voters wengi sana. Western imebeba voters wengi sana. Lakini sasa hii ukiangalia, kila mtu mwenye anataka president anaangalia pale Western. Mwenye anataka president anaangalia pale Western. Kwa sababu hao ndio bado hawaja decide yani. Hawaja decide. Sasa bado wako kama Wajaluo. Umejua Wakikuyu wame decide, watu wa Mount Kenya wame decide, hao ndio wame decide peke yao. Lakini ukiangalia Western bado watu hawaja decide, bado wako 50-50, kwa sababu ukiangalia kwa yule ambaye anajitokeza anataka aweke Western ikuwe pamoja, anagongwa na serikali, anagongwa na serikali. Sasa wacha tuangalie hii siasa ya Western itakuwa aje, kwa sababu umejua inashangaza watu, yani inashangaza watu hii siasa ya Western, kwa sababu mara mingi tunapata siasa ya Western hawa hawaongei lugha moja sawa, lakini unapata yani wako tofauti tofauti, wengine wako na Weta na Mudavadi, wengine wako na Raila Amolo Odinga. Sasa this time round ndio tunataka kujua watu wa Western wanataka kupiga kura wapi, kwa sababu tunajua hao wako wengi sana, wako wengi sana. Lakini kuna kitu kimoja lazima tujue. Unaona hii area ya Bungoma, hii area ya Kakamega, Vihiga, Bungoma, Kakamega, Vihiga na Trans Nzoia. Though Trans Nzoia iko Rift Valley, lakini watu wa Western wengi wako pale. Ukiangalia hizo counties nne, unapata wako na Natembeya hivi. Ile county najua bado inaleta shida ni county ya Busia. Busia ndio bado inaleta shida. Lakini mi najua Natembeya akinyorosha tu vizuri kutoka Trans Nzoia mpaka Busia, hakuna Mluya hata moja atapiga kura nje. Hakuna. Na mi nawaambia Waluya, mkueni kitu kimoja, mfuate mtu mmoja. Kama Natembeya, fuateni Natembeya. Mi nimeona Natembeya ndiye ako na nguvu. Akina Mudavadi, Moses Wetangula hawana nguvu, hajui hata siasa ni nini. So Waluya, fuateni Natembeya. Huyu Natembeya naona ako na maono mazuri. Natembeya hata ukiangalia hiyo Trans Nzoia yake, watu wanampenda sana. Wale ambao wanampiga vita ni watu wachache kabisa. Alafu wale ambao wanapiga Natembeya vita ni wale ambao wanachochewa na wale ambao wako kwa serikali. So watu wa Western, fanyeni bidii, fanyeni bidii. Natembeya ndiye akuwe kingpin hapo, kwa sababu tunaona vile mambo inaendelea siku zuri, siku zuri. Tunataka Western ikuwe fit. Umejua nyinyi mkikuwa na kingpin yenu, sisi Wajaluo pia tutakuwa tunavuna kutoka kwenu, kwa sababu mkikuwa kingpin mkuwe strong, Wajaluo pia wakuwe strong. Sasa biashara itakuwa fiti. Asanteni sana.